Sihami hapa, wapige waue, sihami. Nikijua kwa boma lako wananichukia ndio nitakuja sana, kwa sababu nikikanyaga kuna kitu inachomeka. Nikijua uhusiano wangu na wewe inawakera, tutahusiana sana, kwa sababu my presence is not just in void. Iko na reason, iko na sababu. Haleluya. Moyo wangu leo uko na furaha kwa sababu katika anga la roho nimetembea juzi, jana na hata saa hii
Amen.
sioni chochote kibaya kwa mshirika wangu. Hiyo ni sababu tosha sisi kusherehekea. Kuna wakati huwa nafanya survey. Kuna wakati huwa nafanya spiritual survey. You should check your people, you should check their lives.
Yes.
Whom are you leading?
Yes.
What more do they have?
Yes.
Which precaution can you give them?
Yes.
For now, we are safe. For now, okay? Mark my words. For now, we are safe. We are safe and it is well.
Amen.
The way is clear. Kama sasa uko na ugonjwa, uko na shida inakusumbua, hii ina dissolve saa hii. That sadness, that situation is temporal.
Amen.
It's not permanent.
Yes.
If it were permanent, I could have seen it.
Yes.
Oh my God. Don't be worried of this. Ni kidogo sana hiyo. Hiyo ni kidogo jamani. Nani anaamini chenye naongea? Nasema hiyo ni kidogo. Ingekuwa iko worrying ningekwambia.
Yes.
Kama umetapika damu, that is kidogo tu.
Yes.
Si kubwa sana.
Amina.
Umewahi kuwa na mtoto na kuona kwamba amejikwara kakitu kadogo tu. Yeah. Hata kile hii damu imetoka, lakini unajua hiyo ni kidogo tu.
kidogo
Lakini akivunjika mfupa, oh, hata kama atanyamaza, you have to take care.
Yes.
Kwa sababu si kidogo.
Yes.
Hiyo yenye unaweza sema uko nayo sasa, hiyo ni kidogo.
Yes.
Ningekupata ningekusaidia na hiyo kidogo ingeisha. Yeah. Ni kidogo. Hallelujah. It's temporal.
Amen.
Temporal. Huh?
Amen.
Temporary.
Amen.
Temporal. Temporary. Tetegera. Sifwafu. Sesegera. It's not permanent.
Yes.
Tukienda scout tunajenga vitu temporal.
Yeah.
Hema.
Yes.
Ama namna gani?
Yes.
Sababu hatukai sana.
Yes, sir.
Ukinunua shamba unaweka kanyumba mabati juu na mabati chini. Watasema huyu mwalimu amejenga nini? Lakini unajua something permanent is coming.
Yes.
Permanent healing. Permanent situation. Hiyo ni ndogo. Hiyo nimesema ya mtoto mdogo tulifunzwa matawi fulani, unachukua unafinya finya, ingine unasusului hapo. Na ni kidogo.
Yes.
Najigonga kidogo na hey. Unaendelea na safari. Ama unaweka spirit. Inaisha. Ni kidogo.
Amen.
Si tungesema amen watoto wetu wafunguliwe. Ni kidogo. Ni kidogo. Ni kidogo. Nimeambia Nole kakupoteza mtoto wake ni huzuni temporal.
Yes.
Ni kidogo.
Yes.
Kwa matanga hivyo Mungu atabadilisha boma lake.
Yes.
Kwa matanga hivyo Mungu atainua boma lake. Mungu ataleta marafiki wageni. Temporal. Hiyo huzuni ni ya temporal.
Yes.
Ya muda mfupi. Yes, we will miss her because she's one of us, but this situation is temporary.
Amen.
Yeah. Hata naamini wengine watasema kwamba tulitoa Yvonne sadaka.
Yes.
Kwa sababu wataona magari, ndugu zangu wote watakuwa na magari.
Amen.
Mama yetu tanunulia gari ya kwenda sokoni. Si nyinyi ni washirika wangu? Mtaona hii mambo kesho. Tutanunulia Shopping bag. Kale kagari ka mama. Yeah.
Amina.
Tutabadilisha bomu. Tutamtoa kwa nyumba ya matope. Yeah? Yeah. It's temporal. It's temporal. Wase kwamba wamewasalimu walienda jana kufanya kazi. Walikuwa wamepangana na mke wake wakutania hapa, atokee huko jaya, atokee kwao. Fundi akamchelewesha, mvua ikampata. Amesema amemiss kanisa sana. Una miss ama alicommunicate? Umeongea. Wewe jamaa nampenda bwana. Wewe jamaa anacheza kama Lucky Dube. Kanda Bongo Man. Wewe jamaa bwana. Wacha avae jeans uone mambo yake. Tunampenda sana. Msiniangushe kwa matanga haya. Si mimi nakaanga kwenu. Si mimi nakujanga kwa maboma yenu. Umejua hiyo matanga wajomba wangu watakuwa, shangazi zangu watakuwa, jirani zetu watakuwa, watu wa familia yetu yote watakuwa. Unajua wakati watu tunakuwa home wanahepa kwa sababu wako na kanisa zao. Lakini matanga wote watakuwa. Na nataka waone kwamba nataka ingewezekana mungebeba, hata kama uko na uwezo, jirani yako kama ni mgonjwa mbebe. Kama uko na uwezo kumlipia fare, mlipie. Hii mambo ingesema kwa makanisa yote ningefurahi. Watu wangetoka wote.
Wamesema jana wameshangaa na hiyo upendo yenye Jordan iko nayo kwa hiyo boma.
Nataka watu wote watoke. That one is little, ni kidogo sana. Ulikuwa huko? Ulikuwa na shangazi yangu Esther. No, no. Tuko na warembo kwa boma yetu pia. Nataka waone. Yeah? Na kama hujakanyaga huko tangu tufiwe, basi wewe hata si mshirika wa maana. Wewe ni chwara chwara. Najua mko na kazi, wengine mna Madeni wengi hawajafika huko, hata mamangu wa ndoa hajafika huko, lakini sawa tu. Hata mwalimu Elizabeth amefika. Mama Ino, nyinyi wote tu ni watu wa maana. Wacha nitoke. Wacha ni withdraw your statement. Nyinyi wote ni wa maana. But it's high time mkuje. Sawa. Natamani Mbale mtoke. Dada ya mamangu ameoleka hapo Kegoi, hapo karibu na kwenu. Watasindikishwa na watu wao. Nataka kama walikudharau kwa kwenu, wapate umeng'ara na umekaa karibu na mimi. Sawa Boniface? You know, families, large family. Sawa. Wale kwa mamu ati fula ikwesi nje mbasikatani. Kando uona asalo no fuire ifula nekwe. Nambulo kuita narume Pastor Peter Ngoma. Eza male. Ndarafael Odongo. Bamale kasi nabakambi. Kandi baleli kwa Nyasaye basoma. Opara na njo khola fire. Osomye kila kamba bwana. Yinjira tano bwana bantu bacha kumanya ndi nomukambi. Nase nya abantu bamanye ndi nomusambi. Nomala bola bantu benya bamanye ndi nomukambi. Nase nya abantu bamanye ndi nomusambi. Tausa ameconfirm atakuja. Duncan Opa ameconfirm atakuja. Collins Pechera ameconfirm atakuja. They will come. Praise God. Nataka wajue kwamba hata wewe ni mshirika wao. Sawa? Unajua hii mambo iko tu. Eh? Unaona kama hii mama simama. Unaona hii mama ndio iko. Angalia, fanya. Fanya vile nimefanya. Unaona hii mama? Hiyo ndio iko. Lakini ile ingine najua itakuja. Sawa? Tena na wazazi wake. We cannot avoid. Ni mama ya watoto wangu na ni ukoo wangu pia. Watakuwa. Watakuwa. Hata wale wengine wenye nyinyi hamkujua kitambo. They will come. Simama.
Sasa huyu inatakana waonyeshe yeye ndio. Sawa. Lakini kakikaa kama kakuku kenye kamenyeshewa, itakuwa ni jaribio. Takana tembee na nguvu, akuwe na furaha, hata kama atakwazwa hiyo saa asilie, asikunje uso wake kwa kama ya punda. Hata ikiwezekana yeye ndiye awakaribishe vyakula na roho safi. Labda hapo ndio watapendania. Yeah, kwa sababu mimi nikikufa sasa hivi watapendana tu. Wataambiana hekupa nasi. Sasa mnasikia chenye naongea nyinyi? Is this so mwalimu? This is a time. Sawa. Hii matanga na mimi nataka nicheze kimimi. Sababu mambo itakuwa hapo. Praise God. Nataka nijipange. Nataka nijipange. Na ikinilemea sana nitajifanya nimefaint nipeleke hospitali. Niache kama mnaumana huko nyuma. Unajua naweza fika huko anze kutusiana na waibishane mbele ya watu. Si unajua hiyo? Sisa mtoto kama huyu Weni kama Viki, sisa yao kuja kakaa na mimi kwa sababu labda kuna kamtoto mahali nako atakuwa kanataka kuja tena nako tena kanako. Nikiona hizo mimi na faint. Kila mtu ni kuchunga mali yake. Ushawahi umbwa, ukienda na umbwa sokoni. Ukienda na umbwa sokoni unafunga mdomo. Especially ile yenye inakaa kwa nyumba inaitwa puppy. Uachilie ukiacha itauma watu. Unaifunga mdomo na unatembea nayo hivi na unaifuta. Sasa kila mtu akae na watoto wake hivyo. Sababu akiacha kamoja tu kakikuja kanifikie. Tena.
Unajifaidisha, unajifaidisha haraka haraka.
Yeah. Unaona? Na siwezi neglect Weni. Are you getting it? Na siwezi neglect Viki. Na nikipembeleza mmoja kuliko wengine shida. Sasa hao ni watu wangu, nitawapea training. Nitawapea training Wednesday na Tuesday. Naambia kila mtu ashike umbwa yake. Isiume watu. Tutoke. Tutoke kwa hiyo. Aki sikudanganyi.
Ni salama ni vyema.
Alafu ati tumalize matanga sasa tunaanza kung'ethia ng'ethia ati wanataka kuniambia pole. Waniambie pole saa hii. Iishe. Lakini ati oh, tuone Roda kwanje kwa khalikula. Ataka kusingia kumbola pole. Huyu ataanza vita. Waniambie pole saa hii iishe. Saa matanga kila mtu aende njia kama wenye hatujuani. Lakini kila mtu anataka kubaki, alafu kingine kamebaki pale, alafu kingine kako hapa. Alafu kingine kanalilia kwa nyumba. Alafu kingine kameacha chakula. Ai. Mnasikia chenye naongea? Hii mambo inafanyika, mnafanya mbaya. Tuseme kama mwalimu Festo ni mwalimu. Sivyo? Labda kwa staff wamekuja. Yeah? Wanajua mke wake. Sisa ya mke wa Festo sasa kuja ati oh daddy, oh ah ah. Wale wa mama wengine wanasikia mbaya. Staff wengine. Sasa nitakana tu hata waachane tu watakutania nyumbani. Namsikii chenye naongea. Nikiongea hivyo mnasema tu bwanangu. Wale wa mpaka wajue. Ah ah. Wengine mnafanya mbaya. Unajua mimi ni baba yenu nawafundisha mambo na msikii. At times tunakaa ni kama hatujaoa. Yeah. Sasa zingine hata mama hapa natoka labda naenda huduma mahali namwacha mbio abruptly. Yeah. Kawitugeka.
Sasa nani?
Cheza kiwewe baba.
Na wakimistake ninaanguka chini.
Ah, utacheza kiwewe, hautaanguka chini.
Hii lazima.
Cheza kiwewe.
Sababu the fact remains, mutasema mambo yote lakini the fact remains, I've moved.
Ni wewe baba yetu.
I moved. Yeah. The fact remains, I moved. You know, you can't call yourself by my name.
Yes.
Na ni nimeachia hapo.
Hujasema kitu.
So, hata nyinyi washirika, hata ninyi washirika, hiyo siku tena mwatu vizuri. Ni kweli nahubiri hapa na huduma hapo muda mrefu, lakini watu wa Mumias ni washirika wao, watu wa Lusui ni washirika wao.
Wako. Wako.
So hiyo siku tuna act tu vizuri tu. Nyinyi ndio mnatakana muwahudumie. Ama namna gani?
Yes sir.
Wote wajisikie wako executive, wewe ukae kama mfanyikazi, sivyo?
Yes sir.
Ama mko wabaya sana ikifika kwa saa ya food, food, food. Fika saa ya dish. Mnakaanga ni kama hata nyinyi.
Hujawahi.
Na najua ni kwa sababu tunatoka mbalimbali. Washirika wenye wanashiriki hapa karibu na hii kanisa ni wachache sana, wapiti 10. Watu hapa Muteta hawapiti 10. So inabidi, najua mmetoka mbali, lakini saa zingine unasema after all, hata kama nimetoka mbali, hata kama nimetoka Kisumu, mama Leonida mwalimu. Yeah. Kutoka Kisumu unashiriki hapa inamaanisha sasa wewe uko nyumbani. Are we together?
Yes, sir.
Sasa ikifikanga saa ya food mna behave mbaya. Huwa mnapita mipaka, nasikia hata mnaenda kupakua kwa sufuria. Huh? Kwaya, kwa nini mlifanya hivyo?
Nani atajwe hapo kwa kwaya?
Iko mimi iko kwa kwaya tena. Chakula tu. Na. Mbwe. Kuna sisi tulia kule no ndibola. Bora cha kule senga sisi tulia. Aro. Na sasa. At times hata mimi huwa sili. Huh? It's high time hata you know kwani mulalundi masika kandi mutete. Wenjisibo khulachira khwali nende Jack. Lwamala khulachira nareba nakandi kala kaibwa mchanga nabula mukamba nabola ai kana kusirachira cha. Sasa bani. Daniel ametoka Nandi Kisumu, atasimama the whole day. Ikifika hiyo saa tu consider wale washirika wetu wa mbali kwanza. Anaweza kuwa ametoka Zayuni lakini ni mgeni wetu. Are you seeing that fact?
Yes.
Belipo imese bana barano maiwe mwene olo mululu ne stage singo kono bola kaini nazo. Baila Jordan yale mwakunyoweja kana mukulekhe. Inywe mwakunga bandu banje benji mwakunga basangi banje. Sikenya werewa kata zaino sanya sandere bandu kwani nenyo muli bandu sina. Kata sana male mbole Nyasaye ndera bandu nenyo muli sina. Inyo muli mfano cha bandu. No, you are a reflection. You are a shadow. I tell you the truth. You are a shadow. Olate mienda leo betsa msibasha fungula kumi. Mundu netsa no naleretse chimilioni mienda. Khibe naye mwelana. Iwe sole sinini. So, you see, chenye mnafanya ni shadow. Chenye mnafanya sasa ni shadow ya mambo yenye nitakuwa nayo kesho. Sawa? Unaona? Wewe uko na nguvu, nyala kubola muombo kama hema sana. Niwe mwene kata umali hema da. Umusacha netsa na mahema. Sasa iwe si nini sio mundu bula. Sungula sana. Unaona? O si nini mlembe? You see, a shadow. You know your shadow.
Hey, Baba.
No, we are shadows.
It's true.
Hii yenye mnafanya saa hii, kuna mtu alinifanyia.
Na alifanya kwa udogo wake wakati huo, nami sikuona chochote. Alinipea plastic, alipika mafuta na mafuta ya kukata shilingi 5, alichuna sukuma na akaweka ndani timboka, na akapika ugali yenye amesiaga kisiagi, na ilinilinda. Sawa? Na saa hiyo unaweza leta kuku zote fry. Mnajua tu moja, mnaona vile mnaangalia mwako rate vindo vilangwa. Kulende wet fry, dry fry, grilled. Inyo ni mwaingana inyo simbola mule binini. Mule binini inywe. You are a shadow. Yes, you are a shadow. What we are doing now, the people did it to me. Kuna mtu alikuwa hata na shilingi alinisindikisha mpaka nyumbani kwangu na akarudi kwake. Hiyo ndiyo angefanya ili nione kweli amethamini chenye nimemsaidia kutoka kwa Mungu. Hana chochote cha kunipea, anitembeze tu kwa miguu, tutembee na yeye anifikishe na arudi. Na ndio maana Mungu ameleta sahi mtu wa gari wa mmoja wawili wananipeleka hadi nyumbani. Kwa wachenda nase nesi nini sio mtoka. No mtoka raherora tasia na mbendo mundu noginge de indege. Nyinyi hamuelewi chenye naongea. Yes, shadow. We are shadows. You know, nira loma mbo mja mbola sonda kulangile binini. Mule binini. Lolo ufwa kana kulere sinini. Sasa kile sinini. Mlembe sinini. Mlembe sinini. Shadows. I tell you, go on WhatsApp, go on YouTube. Utapata kanisa yetu ya kwanza haina milango, vumbi inatoka vuu, microphone ya kamba. So shadow. Saa hii speaker ndio hizi za makamba zinakaa za wajinga. Kuna siku nitakuwa na Bluetooth speaker, hata uoni penye waya iko na zinaongea. This is just a shadow. Yokola menya real life. Ise ndabira mbinini, bindi bebwa kata mbele bindere ni binywera kunjira binini. Oh, sinini. Shadow. You only but shedding light on what reality will be. Yeah? Mwana unangile papa. Alangwa mwana yona. Go amboye. Isa masika soka sa masika maya nange papa mbo. Angambo masika sino papa. It's a reflection. It's a reflection. Huh? Yes, of better things. There is an ancient house you had. Ya matope kama yangu ilikuwa room mbili, gable yenye imerarukwa mabati. It's not all about me. It was just a shadow. Yeah. Sawa. Labda nilikuwa nimeweka kapasia kuweka bedroom na sitting room. It's a reflection of a better bedroom.
Amen.
Sasa mwaka uchila mule binini.
Eh. Kuchirie papa.
Mule binini sikila kata ibesa ino ola mama Patience. You're a teacher. Daddy was a teacher, is a manager, a great business, a great businessman, a great farmer. Inywe mule binini sikila abana benywe ndabecho benywe na babe bali kuyomba inywe. Na babe basambi banje. Yeah, that's the thing you can through them. Then you pray. Patience will bless me in a big way, more than even you. I tell you, it's just a reflection. Yeah? Moses Ogai. Moses Ogai alikuwa mtoto. Mama yake alinipea 50 bob. Nikaenda kuombea Moses. Moses kama amemaliza form 4. Nikamuombea, nikamtia moyo. Akaenda course ya udaktari. Nikachangia kidogo. Nikakuwa namtia moyo hata shilingi 10 nilikuwa nampea.
Sasa Moses akinipea pesa ya chini 2,000 na anipei mara moja, ananipea frequent. Sasa ile 50 bob ilikuwa kivuli cha chenye Mungu atafanya. Sasa wewe unasema kwa inya Jordan yale osienyecha bangobe kubilenje bwangoba ibe
Wayombele yao.
ani wenya achani kuvyoko kwa likhale ani kuchende cha kubilenje
Yawayomba yawambira baba.
enena indege nitsa wenya acha ndikhale kupikipiki yo nunyambira
Baba.
netoto bandu betse pikipiki yabo benyamba
Baba epikipiki ya baba.
eh? Si ndio? No, ni kweli wewe, ni kweli wewe, Mungu alikuleta. Umenibeba kwa pikipiki. Si mmoja, ni wengi. Joel, Stars, Shem, Devi, Yusuf. Eh? Hmm? Peter ananibebanga ni kama nimeweka roho kwa mkono. Lakini ameanza kuzoea vizuri. You see? Sasa neema ya ndege ikikuja, kwa hiyo mande cha kupikipiki hiyo sitaki ni wako chaka nayo.
Tawe baba. Kuja mundege
No, when the real thing comes, shadow evaporates. Yeah, when the real thing comes. Do you know, kuna watu ni maana hapa hata wakati tumekuwa tukipima corona, tukabarikiwa na thermoguns. Kuna watu hapo wameokoka sana, hata thermogun walikuwa wanaona ni majini. Ati unaweka tu hivi alafu inasoma. Ah. Sasa lituko lindi kwa sisi bonde polisi. Sasa mndo baepanga kupimwa. Lakini sasa banyala kuweka kubepa polisi abo wewe lola cha kukokhola.
Napimwa.
Uko pimwa ni kureba khena majini. Do you know kuna watu hapa hata hii keyboard wanasema hata si ya kiroho. Ya benyacha ingoma. Simboe Devita.
Adebi.
Simboe ka Devita. Basere bali muno babola acha keyboard selikho ndero Nyasaye.
Tawe.
Eumamo butukufu wa wina.
Wanyasaye.
Sichira bebulwa masiokhole mabalelwa masiokhole mabekhala khuchindebe cha masero khandi matasi kabwe kala masero khandi chingubo chabwe chala masero khesi bamanyile khusindu silayi khuyomba lisero. Ola khasiani yakha yakha nikhakinga cha bulayi khaile khusikulu syo muziki makhekibwe drum set makhekibwe buli sindu. Oh, sinakhesunge khukulukwa khwesunga mwikosera.
Baba.
I tell you.
Yes sir.
I tell you. Matsi abundu akhupe drum set maibwa 100,000.
Akarukhira
Ah, so myoyo ndo mundu bwana tamu. It's a shadow.
Amen.
Umejua hata sasa mzungu akikuja hapa apate jamaa amebeba hii kitu ni karibu kilo sijui 6 hii. Ni karibu kilo 10 hii kwanza yenye amepiga saa hii. Na ameibeba for 3 hours. Watasema tunaua huyu mtoto. Takana tushtakiwe.
Tanyanyasa.
So when you came, yes, you are, but it's a shadow.
Yes.
You see, babu yako alijenga kanyumba kanyasi kwa hiyo boma. Si ndio? Si ilikuwa nyumba?
Yes.
Si mlilelewa ndani?
Yes.
Wengine walikuwa wanatengeneza hata nyungu. Ama usinisamee kama ndakuingilia, mimi ni nabii, tunaongea tu kama nabii.
Yes.
Wengine walikuwa wanashona kamba hizi za ng'ombe.
Yes.
Mwekhola ola wivi ore murwe manyire babu naba mikoye sasa ino khola acha manyire ango enywe bulayi. Naweza soma boma lenu kiroho. Kazi nzuri yenye babako alifanya ilikuwa kung'oa visiki kwa maboma ya watu. No, I'm talking to you.
Yes.
Mamako kibarua yenye ilikuwa inajulikana ni kupalilia na kulimia watu. Na akakusomesha na akakulea vizuri.
Yes.
Wengine tabia zenu nzuri zikafanya mkaolewa kwa maboma mazuri. Sawa?
Yes.
Sasa uko na uwezo kujenga hata nyumba ya mawe.
Mm-hmm.
Ile nyumba ya nyasi ilikuwa kivuli ya nyumba ya mawe.
Hamjasema amen. It's a shadow. Tunaelewana? Yeah. Khenye bosi mule binini. Ngana kobola bacheni banje betsa muno bola khwaina Jordan yale khwali bulayi. Kwanza ndekomba abandu bosi bekhale ingo. Bandu baloma yao. Nonsense. Ati nywe mwenya khwombokha mayama efwe khwombokha sana. Shokoyana kuka wonde mama wonde senje wo balinde papa wonde khotsa wo. You are just a shadow. Huh? Be improving. Natamani hata saa hii kila mtu hapa msimisi ibada, tukue tumeenda extents. Yeah? Kama ni kupika, tukue tumeraise kikundi cha caterers. Wewe uko kwa ibada. Kwani ukiitwa mama assembly inamaanisha wewe ndio unatakana kuwa unakoroga supu?
Hapana.
Olabo yetile kulio. Yaani mama assembly balingi bokutegera bakambi ba.
Ekaborwango.
Ha?
Ola
Mama assembly ni pastor wa mama. Takana kwako kwa ibada nafundisha wamama, akikemea dhambi, akiinua mama.
Yes.
Tutoke kwa kasumba kusema kwa ina Jordan yale. Kwa tega mama assembly ni wakukabulanga. Mama assembly wefula ni alo mulai. Ni alo mulai mulonde yachia. Wanje uno ni omulai. Ni omulai. Owo walo mulai ula mulonde yachesele chini.
Huyu ndio.
Yalo mulai ne akinga chinyama na khulekana bikombe. Yalo mulai. You see that? Oh, Mama Patient. Praise God. You see, it's a shadow. That's not a reality of you. There's something better. Tunaelewana?
Yes, sir.
Yeah. It's a shadow. Hiyo baiskeli nimenunua si ati ndio kesho yako. Inaonyesha kitu kizuri kenye kinakuja kama utakuwa na bidii. Senior pastor.
Yes, Daddy.
Leta wale wageni wangu wawili wako nyuma pale mbele ya Rafael au wawili. Waleta nani hizi ni za nani? Oh. Wacha watoto tutawaleza. Watoto wa shule kama wapenda kusoma pia kuandika na kuhesabu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 na mwisho. Wacheni hizo zenye mmeweka sasa hivi abachada. Sisi tulisoma masomo mengi. Au wenye nimekuwa nikikaribisha ni daughters in law mwalimu Monica, ni shemeji za Precious. Tuwashangilie sana. So you are a shadow of what God is going to do. Unaona sisi wote hapa tukitoa sadaka ikiwa nyingi sana ni 10,000, 9,000. Yeah? Inaanzia 3,000 sadaka. Alafu kweli 3,000 ikipea kama mama kama hapa aka kanaweza jisaidia ndani mwezi mzima hapa. Kama mama Maria kanaitwa Rispa. Aka watu tumeomba na yeye bwana. Huyu mama. Tumeomba sana na yeye. Ona mweno yeye atambe chambula mu walibula. Kufungira nano teka chimena kuya kule nkulera lyoka kata kukhola bulayi kuchira. You see? So which kind of that? You see? Eh? Lakini kwa ukweli we have needs here. So may God bring the reality.
Amen.
We are images of what is to come.
Yes.
Sawa.
Yes.
The best is yet to do what? To come. Sawa.
Sawa.
Mimi nilienda mahali nikapata pasa, tumealikwa bwana. Jamaa amejiandaa, mwenye ametualika ni traffic police. Ameleta meza vizuri, ameweka ceramic utensils. Ceramic. Inaitwa hivyo? Vikombe vizuri hivi inaitwaje nyinyi? Ameweka glasses, ameweka kila kitu. Sasa kumbe pasa mwenye tumekuja na yeye No, nilimpata. Nilikuwa na Jackton. Jackton sije. Hapa hivi. Mimi nilienda na Jackton. Leo acha ndio kula kitambi.
Alingo.
Eh?
Alingo.
Sinyola wenda. Sinyola kwa wenda. Nilienda na hii jamaa. Na hii jamaa nimetembeza yeye. Siku moja nilienda nilikuwa na wazungu wawili walikuwa wametoka Amerika wanataka kukutana na mimi na Profesa Duma. Anafunza. Sasa nikakuwa na huyu, nikakuwa na Zadok. Wenya kwenyala mu airport yeche. Wenya kwenyala mu airport kubira maskari yeche. Kalokela lo male. Tulikuwa tuliabiri Prado. Tuliwekwa kwa Prado. Mimi nilikuwa nimeheshimiwa sababu niliomba na muujiza mkubwa ukatendeka, Mungu akatenda. Na huyu jamaa akatuchukua. Na ilikuwa sasa tunaenda aabiri ndege, anarudi mapema. So tukafika airport, tumepita first checking point ya maskari. Airport International ya Kisumu hii, vile mnaona vile iko open. Tumepita kwa maskari wa kwanza, tunafika kwa maskari wa pili, huyu jamaa anaanza, simamisheni gari niende nikojoe. Nilimwambia kojoa hapo penye huko. Ni gari la mtu mkubwa. Bado.
Baba!
Sasa acha fanya na hiyo story. Vile ilisha sisi ndio tunajua. Nilikuwa mkali, nilikuwa pepo. Mwambie wewe kaza. Na kweli angeshuka angekojoa wapi? Airport mnajua vile iko hapo entrance hapo. Angekojoa wapi? Wapi kichaka hapo? Na angeanza kukojoa hapo angefanywa nini? Na angeshikwa nani anatakana mtoe? Shika leo mkojo wako.
Weka baba umekaa chini. Hiyo maisha.
Sasa tukaingia airport. Tunataka tu hiyo na ilikuwa siku nyingine pia. Tena nilikuwa nimebeba tu hapa. Tumekaa na wazungu, tumekaa, meza imeandaliwa mama Patience. Maji yamechemshwa kando, maziwa yamechemshwa kando, kuna kitu kinaitwa Milo, kuna kitu kinaitwa kuna nyinyi hamjui vitu, mnajua tu majani ya chai, shauri yenu. Sasa na mimi ninapenda majani na kuna kitu kinaitwa tea bags. Nawaambia sababu nyinyi mko mashamba, sisi tunakaa town. So ikabidi sababu hawa jamani nikawashuku, nikaona huyu wako yana efsubi wenya kwinyala kwa airport na wako yana efsubi ena ya baba bano tabanyola befwala chitukutuku yeba balamanga munungo PAG barura mwitala nibenjira mukanisa. Yani kata bilalo kata siya ndeshira bachecheni yena likanisa likulusimbo barura tango. Tunasikia chenye tunaongea?
Service ni tamu sana.
Eh?
Ni tamu baba.
Tunaelewana? Mwalimu Festus, are you getting me? Unafunza mpira hai. Unasikia chenye naongea? Yeah? Nikasema niombee chai. Nikamwambia please allow me. Just allow me bless this tea. And nikaanza, Father, in the name of Jesus, we thank you because of this cup of tea. Abayaye. Muyanja. Murakholakho sindu sindu ta, mwengenge bwakhola. In Jesus' name we pray. You see? Mzungu mmoja akaniuliza, Apostle, you are so anointed, you bless tea in tongues? Yes, I'm anointed. Yes, I'm anointed. But you know what I see? Nilikuwa naonya hawa kwa sababu niliwajua watashika tea bag wararue. Na nani anaibika? Mimi mwenye nimebeba Wakachota. Chenye nafanya ndio wanafanya. Nikaweka ndani maji nusu kikombe, wakaweka zao. Nikachukua tea bag nikatumbukiza, ikabaki kamba nje, wakafanya hivyo. Tukaacha ikaanza kukunywa peke yake, vile ilikunywa nikasongesha na kamba, nikafinya finya chai itoke, ndio nibebe kwa kijiko nikaweka huko, wakafanya hivyo. Lakini nisingeombea chai niongee kwa lugha. Wangeniaibisha. No.
Umeaibika. Na wewe ni apostle.
Tunaelewana?
Yes.
Wakati nilipeleka crusade Kisumu, Daniel is a witness. Habison Mchanyangi, huyu Mzimbabwe, alituchukulia hoteli kubwa Lake Breeze. Vyumba vyote vikalipwa. Alilipwa karibu 50,000 na kitu. 2 nights. Kwa ile hoteli kuna shower. Unaweka maji moto ama baridi. Unasikia? Wewe unaweza jua. Tunaelewana? Nikabeba huko watu watakatifu, akina Otieno marehemu.
Ay, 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 ay.
Nikabeba kanisa, but nikajua hapa. Sasa kuna kitu, I don't know the name, iko kwa Petronila. Dryer ya mikono. Ukinawa unaweka hivi mikono. Sasa by mistake Sadok, Pastor Sadok simama.
Alienda kuoga.
Sadok alinawa, sijui alioga, akapitishia mkono kwa ile kitu na ikafanya vum. Sadok alitoka nje.
Hawana where you go. Hawana where you go.
Sadok akakuja kwa room yangu. Apostle, khandi sirenga sino khandi sili muno. Sirengela ngwe kula.
Baba!
Watu wanawaheshimu nyinyi kwa sababu mko na apostle. Hapa tumeomba viwete wakatembea, tumeomba wendazimu wakafunguliwa, niko na makanisa kadhaa na watu wanaanza kuniheshimu. Uzuri tu Mungu aliniruhusu niende shule. Yeah, I'm enlightened. Na niko na mwanga, naweza kaa mahali popote. Sawa. Mimi hata nimetrain kula wali kwa vijiti kama wa Chinese. I've gone next steps. Esala kulira mchele sana. Panga meza, meza kuna siku utaletewa kisu, fork spoon, Mwenyewe ujipange. Wewe utasema, mbano cha sina, nakasendi yeja no mpango. Utakuwa umeniaibisha vibaya. So your reflections of what is to come. Praise God. Ile kanisa nilikuwa nao chini ya miti ilikuwa reflection ya kanisa yenye inakuja. Hii yenye tunasuffocate saa hii is a reflection of what. Na hata sisi tukikufa, unaona saa hii Bairam amekufa, ameacha Church of God. Wamama saa hii wako na basi yenye Bairam hakuona. Tunaelewana? Vitu vizuri vinakuja. Nimesikia wanataka kuweka radio station Kima Church of God. Bairam hakuiona. Vitu vizuri vikuje kwa maisha yenu kwa jina la Yesu. Kuna mahali natakana niende na watu wenye wanajua kuoga. Yeah. Si ati kwa sababu uko na roho sana. Kuna wakati hata kama nitaenda, ona, kama saa hii nitaitwa State House, kama nitaitwa State House kwenda kuomba, lazima nibebe watu wenye wanajua kuoga, watu wenye wanajua kuvaa, watu wenye wanajua kujipaka mafuta ya nukiao manukato. Nende abantu bamanya kulia. Nolicha mpaka oluya rule mumurwe mpaka lwiche mwishati sinakinge. Nong'ang'ana nenyama singa ingwa mpaka otira mpaka kwa sabuni sinakinge.
Baba!
Tunaelewana?
Yes, sir. Baba.
Wewe tutakuweka mahali. Na mimi ni mzuri sana, nikienda safari nakumbukanga hata wenye nimeacha nyumbani. Kama ni wachungaji nakumbuka. Nikienda mahali nakumbuka wenye nimeacha nyumbani. Wewe tutakuweka kwa prayer room. Wewe ubaki nyumbani ufanye nini? Kwa sababu hujui kuoga, Hujui kuvaa, hujui kujiweka sawa.
Sijui kujipaka marangi.
Kweli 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 kweli, nimewafundisha kuoga. Ona sasa hivi vile tumeng'ara. Wamama, ibada za Friday. Wacha tuanze kanyaga, Yesu nisamehe. Yesu nisamehe. Hey, afadhali saa 2, saa 3 mko sawa. Saa 6. Hata kama hiyo ndio roho, achana nayo. Hata kama hiyo ndio kukaa kwa roho, kaa nayo. No. Siku moja tulienda mama Toto. Siku moja tulienda kuombea mwendazimu huko Viangu nikiwa chini ya pasi. Sasa Victor. Tukabeba watu 12. Tumeomba, sauti zetu zimekaa kama za mapasta Ng'ang'a, za Pastor Pius Mwiru. Sasa tunasema majina zetu. Mimi nikasema mimi naitwa Cedric Otenyo. Wengine wakasema marehemu Martin. Martin. Akasema mimi naitwa Martin. Tukaongea tukaongea. Bwana, jamaa akaanza kusinzia. Wakati alisinzia na tumeenda kuombea mwendazimu na amewekwa kwa chain, sasa amefungwa nyororo miguu na mikono. Sasa kwa kulala Martin akafanya wa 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 wa. Mwendazimu alisema, umeleta mwendazimu aniombee. Akajiswing karibu akate nyororo, anasema nitararua watu wenye wana karibu niseme hiyo jina. Bwana, huyu jamaa ametuaibisha bwana. Hadi mwendazimu anatuita sisi ni yaani tulikutuma ukule maragwe mpaka ukunywe supu. Tulikutuma uchanganye avocado kwa omena. Ilikuwa lazima. You are shadows of what is to come. Mle nini? You see, tulipata aibu bwana. Chenye nilifanya kizuri vile mwendazimu alikuwa wild akasema hataki kutuona. Chenye nilifanya nilishika mwenye amenyamba nikatoa nje. Nikamwambia wewe mwendazimu enda. Basi mwendazimu akasema sasa wewe ndio mtu mzuri. Na nikaweka mkono kwake na tukaomba na akapona. Na kama hatungetoa mwendazimu. So we are shadows of what is to come. Praise God. I will not give you time, a bigger time. Nikupenda dakika ngapi Mr. Fesa? 5 ni mingi. Kweli. Najua unaikuwa mzuri nikikwambia unajua niko na time table. Asante sana. Walikuwa hapa na mwalimu Kombo, nikasema kwamba kwa sababu wako hapa. Tulikuwa na Kombo kwanza kule na nikamwambia naenda kumark mtihani. Nikamwambia kwamba haendi kuwa tu wa kawaida, naenda kuongezwa cheo. Ninaamini amepandishwa cheo. Asante sana. Asante sana. Mwalimu Kombo anafunza pia Ambira High School. Huyu ni mwalimu wa ICT. ICT? Computer Studies? Sijui mimi. Lakini hata unafunza Ambira High School, wewe si mwalimu wa high school. Nilikwambia wewe unaenda kuitwa lecturer.
Amen. Amen.
Na anaenda kuchukuliwa, ni unabii natoa, anaenda kuchukuliwa kwa institution. Hii pesa inapewa ni peanuts. Huyu jamaa atakuwa na pesa.
Amen. Amen.
Huyu jamaa atakuwa na pesa. Praise God. So kuna kitu nilimuongelesha kuhusu subject yake. Kama mnaweza kumbuka nilisema wanaenda kupata S. Wacha tusikie chenye atasema.
Madhabahu yakiongozwa na Apostle, viongozi wote washirika wa Jordan, Bwana Yesu asifiwe. Just say hi. Niko hapa kuconfirm kwamba tuko mahali pazuri ama uko mahali pazuri. Sitaenda kwa story mingi. Kuja Jordan niseme ni baraka. Kukutana na mtume wa Mungu pia ni baraka kwa maisha yangu. Na kukutana na wewe pia ni baraka. Wakati mtihani ulikuwa unaenda, tunaelekea kwa mtihani, Apostle alikuwa na hudumu mahali hapa, nilikuwa nimeketi pale. Pia Mwalimu Kombo alikuwa hapa. Na akasema masomo ambayo Festo anaenda anafunza na Mwalimu Kombo anaona A hadi chini. Sijui kama kuna yeyote ambaye anaweza kumbuka.
Nilisema naona A kutoka juu hadi chini kwa subject zenye hawa wawili wanafundisha. Wacha tusikie.
Sasa wakati mtihani ulikuwa na umeanza kufanyika, tulikuwa kwanza kufanya mtihani. Tulifanya kawaida. Unakumbuka nikiwaambia hapa nimetoroka kule, nikakuja nikarudi nyumbani, nikapigiwa, nikarudi kule. Kidogo kuna mahali tulikosana. Nikaambia wanafunzi wangu, I believe and I trust in myself and I believe in God. And I'm seeing a mean grade of 12 point. Then I told them, unless my God is a liar. Nilikuwa nafuatilia yale mambo ambayo mtumishi wa Mungu alikuwa amenena. Walipoenda kwenye mtihani, kuna kitu mkubwa alitaka nifanye, nikakataa. Kidogo tuka create enmity. Aliniona kama mtu mbaya zaidi, na ilikuwa mara ya pili Mungu akisimama kila wakati. Last year nilikuwa na mean score of 11.0 in computer studies. Nilikuwa na wanafunzi 33. Sasa aliniita akaniambia, kama kuna njia unaweza saidia hawa watoto wapate mean grade of 10 itakuwa vizuri. Mimi nikamwambia I'm seeing 12. Na namwambia naona 12 na kwa internal exams we are at 7. Sasa wakati mtihani, wanafunzi walifanya mtihani, matokeo yamekuja akatoka. Kuna walimu wenzangu wakanipigia simu nyumbani, wakaniambia wewe ni wazimu. Nikauliza, wazimu nimefanya nini? Yaani kila wakati geography imekuwa number 1. What happened? You've overturned geography. Nikawauliza ni nini? Wakaniambia computer studies number 1 in the school. Na si number 1 tu. Kuna mwalimu Nyamongo, nadhani unamkumbuka mwalimu.
Nyamongo namjua Mkisi.
Akanipigia simu akaniambia all the subjects have looked first page. I'm just seeing A's. Sijaona anything.
Tushangilie vizuri sana mambo haya.
Kwa hivyo nilikuwa na wanafunzi 41, 42, 41 walipata straight A plane. Na huyo mmoja akapata A minus.
Tungeshangilia vizuri sana mambo yenye tunasema hapa.
So nilienda shuleni Tuesday, nikasimama hapo nje, walimu walikuwa wananiambia tu congratulations. Yaani ulitaka kumaliza kila kitu. Kuna mwalimu wa
Ninaitwa Zedi. Na nimesema leo it is well.
Amen.
Nilisafiri kwa anga Thursday, nikasafiri kwa anga Friday. Na hata leo nimesafiri kwa anga nikitafuta nyinyi nyote. The way is clear.
Amen.
Very clear for you. Very clear.
Amen. Kwa hivyo nilipokutana na mwalimu mkuu alinipata nje. Kuja akanisalamia akaniambia I salute you. Akanikumbusha jambo moja. Akaniambia I now understand you. Nashangaa nilikuwa nakwambia about 10 and you are telling me 12. Na nikiangalia matokeo you are at 7. I now understand you. Nikamwambia asante. Nadhani kutoka siku hiyo wameanza kuniona kwa mtazamo tofauti. Lakini zaidi ya yote mimi natamani ninyenyekee, Mungu aniinue. Kwa sababu walimu waliniambia sasa, walimu wenzangu, niwapatie siri ya kupata 12.
Zedi Zedi
Wakasema hivi, Najua, yeah, niliwaambia hivi.
Zedi.
Yeah, siri ni Zedi.
Yesu. Yesu.
Amen.
Ukiwaonyesha Zedi na mimi nitaonyesha Yesu.
Yesu. Wakaniambia, no, wewe tunashangaa. Weekends haupendi kufunza. Friday ikifika, wewe unafikiria kwenda nyumbani. Now how comes you are never in school? Huamuki mapema kwenda kufundisha, lakini wanafunzi wako wamepita. Sasa niliwaambia ni Yesu. That is the secret. Kwa hivyo nashukuru mtumishi wa Mungu kwa ujumbe wake na kwa unabii wake. Anasema Mungu amuinue. Hakika is our mouthpiece. Yale ambayo anasema kwa udhaifu huenda tuyaone kuwa ni hayaendi kutendeka, lakini mimi nimeona yote ambayo aliwahi niambia yakitendeka. Kwa hiyo let us continue trusting upon our God. Huwa anasema hana rosari, hana kitambaa, hana mshumaa. Atasema na ufikirie imeisha. Huwa anapenda kuandika chini akisema maneno yake, angalau nitayakumbuka. Kwa hivyo Daddy, Mungu akuinue na akutende wema.
Barikiwe sana.
Asante.
Sasa si fanya hivi. Tena hii microphone. Nakupea barua ya kwenda kufunza watu wazima, mabibi na mabwana, wenye wako na ndevu, wenye wako na vitambulisho, na kutoka kwa wanafunzi na kupeleka kwa watu wazima. Oh my God. Hallelujah. Nyasaye yuko. Mungu yuko watu wangu. Nyumba mmemaliza? Meruf, niliona picha nzuri sana. Permanent. Wow. Sasa Victor, tuko mahali salama.
Yes, Dad. Salama kabisa.
Sasa Victor, kuna mtu hapa tulimpea maji tukasema atatapika damu kwa kesha.
Yes, Dad. Yes.
Uliona damu?
Niliona.
Uliona damu, senior pastor?
Nilishuhudia mwenyewe
Na nilipopeana maji nikasema anaenda kufanya nini?
kutapika damu ambayo ni kiashiria cha sumu.
Sumu ilitoka baadaye.
Ilitoka na damu.
Alafu tukasema anaenda kuwaje baada ya maombi?
Sema baada ya maombi anaenda kupata mimba.
Anaweza kuwa hapa. Wewe si yeye. Wewe ni yeye lakini wewe si yeye. Sina pastor, unajua kwamba amepata mimba?
Najua. Nilihakikishia kabisa.
Huyu amekuhakikishia. Huyu ndiye alifanya hiyo mambo.
Yesu mwenyewe.
Mungu Okay, kwa.
Mungu kupitia David.
Alikuwa amekawia, wamekaa pamoja, alafu ikakuwa ni matusi na aibu na ikatendeka. Kuna hapa mtu alikuwa na Daniel, ilikuwa ni kidonda manini? Mguu ilipona.
Ya, ilipona, ilikuwa kidonda.
Kuja, kuja, kuja. Ilikuwa nini? Unatafuta nini? Okay.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alikuwa mgonjwa, ukiingia kwa YouTube utaona alifanyiwa ukombozi hapa hapa kwa madhabahu. Na after madhabahu nilikuwa nimesimama pale, akapewa maji.
Yes.
Niliona jana ameandika kwa mtandao ya kwamba amepona. Mwenye
Piga shangilia Mungu vizuri sana sana sana. Hizo kelele zinatoa mashetani kwa watu hapa na zinatoa mapepo na kuna watu wanaenda kufunguliwa. Yeah.
Kwa watazamaji wetu ambao mko live saa hii, mahali popote ulipo, uponyaji uko hapa. Nimeona wengi hapo mnasema muombewe, just kubali ya kwamba ushapona.
Asante sana Daniel. God bless you my son. Kuna mwaka wa 2017 2018 niliona moto ikichoma kampuni yenu Gold Fine, Nilitoa unabii hapa nikasema kuna moto itachoma kampuni yenu na italenga mahali penye kuna dhahabu safi. I don't know about your company and I don't know. But nadhani tuko na hizo vitu kwa mtandao.
Hizo vitu zote ziko kwa YouTube. Tulikuwa tu hapa 2018.
Mwaka gani huu? 2018.
Yeah.
Tukakaa miaka mingapi alafu ikachomeka?
Ikakuja ikachomeka 2021 mwezi wa 5
Ichomeka 2021 mwezi wa 5.
tarehe 16.
Hii kampuni yenu kuna mtu atakuja na yeye ndiye ataniunganisha na ulimwengu. Ni mzungu.
Hata
Ni mzungu wa UK.
tukiongea saa hii tuko kwa harakati tunatafuta managing director mwenye hapo karibu anaenda retire.
Okay. Kuna mtu anaenda kuja kwa kampuni yenu, ni mzungu anatoka UK. Na huyo ndio Mungu ameniambia kwamba atafungua mlango wangu.
Amina.
Wanafanya Karebe Mining, iko Nandi, iko Nandi, iko Nandi, Chemase.
Iko Nandi Chemase.
Nitakuja huko, nitakuja tu kutembea, nitakuja kutembea kwa ofisi yako kama itawezekana.
Mkaribishwa.
Ninaenda kuja harakati kwa sababu mlango inaenda kufunguka kutokana kwa kampuni yenu.
Kabla sijakaa, kuna mtu alipona kwa sababu ya hii stand.
Yeah, hii yetu hii.
Na nafikiria saa hii ananiona kwa sababu saa hii wako on.
Okay. Okay.
Hii stand nilipotesha hiyo kanupu ya kufunga.
Okay.
So wakati nilikuwa napeleka workshop, nikapata mfanyikazi wa workshop, nikamwambia stand yangu ya kanisa imeharibika, nataka unifungie hiyo kanopi. Akaniambia hii huwezi funga, wenye mnaona hii ya juu ya pili, mnaona ni chuma, zingine ni plastic. So after kumaliza, alikuwa ameumia mkono. Mkono ilikuwa imefungwa bandage, alikuwa anatumia mkono mmoja. So aliponiletea kwa ofisi, anaitwa Kenneth Ombei, nikamwambia Ombei, sina cha kukulipa, lakini angalia hapo juu kwa kabati yangu kuna stika ya poso iko hapo. Nikamwambia hebu angalia hapo juu.
Kuna stick.
Akaiangalia, nikamwambia umeona nini? Nikamwambia nimeona apostle zetu, kwa ushapona enda. Asubuhi by 6:30 yeye alikuwa amefika kwa ofisi yangu. Anafanya mkono mkubwa.
Okay, huyu mwenye anaongea ni mkubwa huko, anaitwa mkubwa. Yeye ndiye amesimamia kamera zote za CCTV kwa Karebe Mining Company. Hata sahi kama kutakuwa na kitu huko sahi watamtoa kwa mbio aenda peane footage. Ninakuja kwa ofisi yako kwa sababu kuna mtu anaenda kutoka UK mwenye ataniunganisha na ulimwengu.
Amina, amina, asante.
Wenye wamesikia mtajua nilisema tarehe 1, sivyo? Leo ni tarehe 1, uandike kwa kitabu chako. Ninaenda kuleta wachungaji wengi hapa, tutanataka tuinue maombi sana kwa hii kanisa itoke kwa mambo fulani ingie kwa mambo fulani, na unaenda kuona mambo maajabu sana. Tarehe 1 mwezi wa 5 2022. Mwandike. By Wednesday mtaandika. Niko na walimu hapa, Mwalimu Elizabeth Ebuhaya High School. Sivyo? Mnaandika, muandike chini. Mwalimu Leonida Kisumu, mwalimu. Andika chini, wacha kuangalia kama wapumbavu. Kwani mlienda shule kufanya nini? Andika chini. Tarehe 1 mwezi wa 5 2022. Praise God. God has already connected me. Na kuna siku nilifundisha nikasema kwamba God will bring a connector. What you need to do ni kumheshimu na Mungu atafungua milango. So na huyo mtu atakuwa na challenge na wewe ndio utamuelekeza. Hii kamera yetu hii tulinunuliwa na Mzimbabwe, sivyo?
Ndio.
Walikuja hapa.
Yeah, tulikuwa nao hapa.
Mzimbabwe Harrison alikuwa na mtoto. Okay, wakitoka kwa nyumba wako na mtoto mmoja. Unaweza kumbuka hiyo story?
Yeah, alikuwa
Walikuwa na mtoto mmoja, lakini wakitoka watu wanaona watoto wawili.
naweza elezea.
Watu wanaona ni watoto wawili.
Alikuwa na mtoto msichana.
Mtoto msichana anakumbuka sana.
Yeah.
Akitoka nje kucheza, amenunua vitu vya kucheza, wanakuwa wawili.
Wanakuwa watu wanaona watoto wawili.
So majirani wanajua kuna watoto wawili kwa nyumba.
Na akona mtoto. Mmejua nyinyi mnaniangalia kama washenzi. Nani amewatuma hapa? Ama inashtusha. Inashangaza. Ha? Nipande hapa kama ya barabara.
Ilikuwa ngumu sana kwake. Na isipokuwa mtume apostle ambao tuko naye, hata yeye mwenyewe hakuamini. Juu majirani wanajua kwa hiyo nyumba kuna watoto wawili, lakini akikanyaga tu nje hivi ni wawili, kijana na msichana, na wanacheza wote.
Wawili. Wanakuwa wawili na msichana, na katoto kasichana. Ninakumbuka nilienda kwa Abson usiku, walinichukua nyumbani. Hiyo siku nilikuwa na kitu kama kesha. Tulikuwa na kufunga. Tulikuwa na viongozi wamefast kwangu. Nani anakumbuka hiyo siku? Inua mkono kama ulikuwa. Asante, niko na mashahidi wawili. Daniel anaweza jua sababu tulikuwa hapo na yeye. Wawili wako hapo wanaweza kumbuka. Nilienda kwa Hapison na walipokuwa naongea nikawaambia na ule mwanamke mwenye kwa kona wanaishi na jini kwa nyumba na hawajawahi jua. Wakati nilimwambia na ule mwanamke mwenye kwa kona, wakati bibi yake aliangalia huko na akaanguka na nikafanya deliverance. Na kuanzia usiku mtoto wao akakuwa free. Alikuwa haongei.
Alikuwa pia haongei, akaongea.
Alikuwa haongei, akaongea. Oh my God. Na akaongea. Na akaongea. Na hiyo ilifanya Hapison wakuja na wakanunulia kamera. Na sasa naona mzungu na ni mtu wa UK. Ni mwanaume. Ninaona ndevu nyeupe, ninaona nywele nyeupe. Yeye ndiye anaenda kuniunganisha na mataifa. Na itajulikana nimeisema nikiwa hapa tarehe 1 mwezi wa 5 2022. Yeko vizuri kwa maktaba. Praise God. Praise Jesus. Daniel mtoto wake alikuwa na tumor ya brain tumor. Is this so? May.
Yeah,
Alikuwa
alikuwa anaanguka kila saa, collapse.
alikuwa anaanguka, ana collapse kwa shule kila saa kila saa.
Tukatembeza mahospitali zote, ingewezekana. Alikuwa anataka aende afanyiwe brain surgery.
Ilikuwa mwende wapi brain surgery?
Alikuwa aende UK brain surgery.
Ilikuwa mwende UK brain surgery.
Hata huyo mwenye tulikuwa tunasimama naye haamini ya kwamba kuna Mungu, lakini wakati ndio aliamini kuna Mungu. Juu hajaiona nikiomba ruhusa niende kupeleka mtoto hospitali.
Kwa kila saa ilikuwa unapeleka mtoto hospitali. Na alipofika hapa hiyo kuanguka iliisha. Na nafikiria naongea na mtu mwenye anaweza kuwa anashangilia tu Mungu mahali pale.
Sasa niseme kitu moja.
Okay.
Wacha niseme kitu moja tu. Unajua umekuwa ukiongea na mimi naangalia kwa maktaba yangu.
Yes.
Kwa sababu Wednesday nilikuwa nimefunga ofisi, lakini nilikuwa nimeswitch monitor zote off, nikaenda kuchukua lunch. Na niliporudi kwa ofisi nikapata managing director ako na huyo mgeni kwa ofisi yangu. So tukakaa na wao hapo, na description yenye ninaona ni hiyo hiyo tu. Na huyu mtu bara mimi nimsalimie na mikono mbili, yeye ndiye alimsalimia na mikono mbili. Na akasema ya kwamba I see something in you. So sikuwa najua anamaanisha nini. Kwa sababu managing director alikuwa anamwambia huyu anasimamia kamera 200 cameras na ana manage mtu mmoja.
Okay. Okay.
So alikuwa yeye pia alikuwa amekuja interview.
Okay.
Lakini ameenda, amerudi UK.
Merudi UK.
Yeah, amerudi UK.
Ni mzungu.
Ni mzungu na description ni hiyo hiyo tu.
HR wenu alikuja hapa anaitwa Amy Cheruiyot.
Yes.
Okay. Okay. Ni sawa sawa. Na ninapofungua hiyo kampuni nafungua maisha ya mtu pia. We need connectors. We can't make it on our own. Yeah, this big money we need somebody's hands. Hii promotion unatafuta iko kwa mikono ya mtu. Hiyo shamba yenye unataka iko kwa mkono ya mtu. Hiyo biashara yenye unataka kuanza iko kwa mkono wa Mungu. Mungu aiachilie leo kwa jina la Yesu. Ninaitwa Zedi, hiyo ndio jina yangu. Praise God. Nataka kuhubiri. Nataka stanza moja, sitaki wimbo yote.
So live with them. Atakuja lakini atakuongelesha, usiogope. Kuna mzungu mwingine sijui alikuwa nani, sijui alikuwa nani mwenye alikwambia you are like this space between my fingers. Alikuwa nani huyu? Alikuwa nani kwa kampuni yenu?
Huyo alikuwa security manager. Security manager.
Security manager.
Yeah, ndiye alikuwa anasimamia
Alikwambia I'll fuck you. You're like this space.
you are tiny thing, you are nothing to me.
You're nothing to me.
I can destroy you within no minute, and I don't know God. There's no God in this world.
There's no God in this world.
Who are you with your fucking God?
Ni mzungu kwa mzungu. You're fucking God. Alitusi Mungu, sivyo? Then
Na hiyo wakati tulikuwa tumefunga. Nakumbuka tulikuwa, yeah.
nilikuwa niko fasting. Na ulipokuja hapo ukiwa unalia nikakwambia kwamba mimi ndio namfuta.
Na kwanza uliniambia atakuwa na ndoto.
Yes.
Yeah, alikuwa alienda mpaka akabadilisha schedule yangu, akanipea warning letter ya Jumapili kwa sababu nilienda kanisa.
Usiku unatoka Sunday.
Yeah, alinipea warning letter.
Sasa nini ilifanyika na akafutwa kazi?
Ilikuwa kitu kidogo tu. Managing director alimuuliza, "Can I have the inventory of junior quarters, mahali ambapo staff wanakaa?"
Yes.
Na yeye akamwambia, utakarudia with the same thing. What a fucking question are you asking me?
Mzungu, wazungu wanaongeanga matope.
Sasa alirudi
Na huyu mwenye ataniunganisha anajua Mungu. Huyu mwenye ananiunganisha na ulimwengu anatoka UK. Na huyo ndiye atanipea pesa za kujenga kanisa. Na huyo ndiye atanifungulia mlango. Alafu
So wakati alisema hivyo, ulikuwa umeniambia by Wednesday atakuwa ameenda. Na hiyo ilikuwa Wednesday saa 4. So mi alikuwa ananipita kwa barabara ananiacha kwa gari anaenda. So akaniwacha akatangulia kwa ofisi. So ile mimi nafungua ofisi yangu na yeye anatusi manager hapo. So manager naye akaenda juu ofisi yake alikuwa anapanda kwangu anaenda juu. Barua ndio ilirudi. Akamwambia, "You are fired."
You're fired.
Sasa chenye alifanya ile hasira, alibeba vitu zake kwa ofisi akakuja akamwaga kwa ofisi yangu. Na akaenda hivyo mpaka wa leo.
Akarudi UK.
Alifutwa wakati huo huo. So apostle akiongea venye mwalimu amesema, chukulia kwa sababu sisi tumevuna.
Sijui kwa nini wakati huyu nimemfungulia mlango wake pia wewe mnasikia ni kana kwamba kuna baraka tunaongea kuhusu. There is something between you two people. Please abide by that agreement. Mnakumbuka vile tulitembea tukitoka mochari Sagama. We talk, we were three. Hao watu wengine watakuja na kelele zao na mambo yao na mafundisho yao na mbio zao, lakini msisahau mambo yenye mliongea na nyinyi watu wawili.
Tunajua apostle.
And sky will be our limit.
Amen. Amen.
Tushangilie Yesu kwa sababu ya mambo haya ambayo Mungu anatenda. Tungetoa sadaka tu, sivyo? Alafu fungu la 10 yenye imeingia leo iletwe kwa ofisi leo. Tunaanza fungu la 10 leo, tunamaliza next week. Fungu la 10 yenye imeingia leo iingie kwa ofisi leo.
Fungu la kumi yenye inaingia leo, iingie kwa ofisi tafadhali. Viongozi wa ushirika, chukueni fungu la kumi kwa watu wenye wako tayari. Usiweke fungu la kumi kwa kazi zingine. Usiweke fungu la kumi kwa mambo ya matanga. Usiweke fungu la kumi kwa kazi ya michango mingine. Iheshimu fungu la kumi, uipeane vile Mungu amekupea. Aweza kutuongoza, hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Thank you. Bwana awabariki sana wanangu, asante kwa uimbaji mzuri pia. Praise God. Wamejua nimefiwa, wamekuja kunifariji. Mungu awabariki sana, asante sana. Tusimame sisi wote. Nadhani Mungu ni mwaminifu kwa maisha yetu, ni mwaminifu sana. So tunataka tuingie kwa ujumbe vile tumeongea, fungu la kumi iingie leo kwa ofisi. Sunday itakuwa ile ya mwisho kabisa. Kwa hivyo kama Mungu amekubariki, usiweke ndani kazi zingine. Mungu ni mwaminifu. Nimekuja Bwana, nimekuja Bwana, uniponye. Nimekuja Nimekuja mimi na nyumba yangu, nimekuja Baba uniponye. Hiyo microphone funga speaker. Tengeneza. Nimekuja mimi na maisha yangu, nimekuja Bwana uniponye. Moyo wako tengeneza tu, Mungu aingie ndani. Ni wakati mzuri, Mungu anataka kufanya kazi yake. Nimekuja Bwana uniponye. Naleta shida zangu zote,